Jamaa leo.
Ni eneo la kiwanda ambapo awali palikuwa pakijulikana kama Mwanza Tanneries, lakini hii leo panatambulika kwa jina la Africa Tanneries. Wengi wetu tulikuwa tukitarajia kwamba eneo hili mara baada ya kubadilishwa jina hilo lingekuwa na hadhi zaidi ya awali, yani kutoka Mwanza na sasa kuwa Africa Tanneries. Lakini ni tofauti na hayo. Majuzi tu ilikuwa ni tarehe 10 ambapo mkuu wa mkoa wa Mwanza aliweza kufika katika eneo hili na kutoa lake agizo kwamba eneo hili lifanyiwe usafi na mara baada hapo matumizi stahiki ya eneo hili yaanze kuonekana katika maandishi. Lakini mpaka hii leo tunafika katika eneo hili ikiwa tayari siku 10 zimekwisha malizika. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza anafika katika eneo hili na kukuta hali ni ile ile. Nini ambacho kitakachofuatia kuhusiana na hali halisi ambayo inaonekana hapa? Basi yote hayo tunasubiri kupata kauli kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye alitoa siku 10 tu kwa African Tanneries kuweza kufanya kile ambacho kinapaswa katika eneo hili kuweza kufanyika. Mimi naitwa Albert GSengo wa GSengo TV.
Eh?
Mteja wetu.
Sasa wewe mwanasheria unawezaje kwenda kusimamia kitu ambacho hujui kama transaction imekamilika?
Kila kitu ili tuweze kufanya transfer, tuweze kupeleka kule, lazima wao wamelipa malipo hayo ndio tunaweza kuandikiana.
Eh? Sasa hiyo malipo ya hela waliofanyiana yako wapi?
Sina maelezo zaidi na yes.
Hayakuhusu. Sasa unafanyaje transfer? Kwa sababu hapa kuna kodi za serikali kama watu wameuziana.
Mengine kwa msajili tunaweza tukapata maelezo kwa
Eh?
Sauti dada.
Mkuu wa mkoa, kwa sababu ile eneo mpaka sasa lina mgogoro, na pamoja na kwamba ulitoa maelekezo kama kiongozi wa serikali, yale maelekezo hayakuweza kufanyiwa kazi. Na shauri ile eneo liwekwe chini ya usimamizi wa serikali mpaka pale mamlaka zinazohusika zitakapoweza kupata ufumbuzi wa ile eneo. Ni hayo tu mkuu.
Mimi kwanza, yani mimi ningetaka kuondoka na wewe ili twende ukatuambie, kama unaogopa kusema hadharani, hata sirini tu tuambie bwana, wakati ule ilikuwa wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ya kufunga usiku akanitokea malaika akaniambia nenda kavamie pale ufunge. Maana mpaka sasa hivi hatujui wewe ulifungaje hapa.
Sawa mheshimiwa.
Umenielewa?
Nimekuelewa. Siwezi kujua kwa sababu mwenye muhusika wa eneo kwamba ni nani, kwamba kwa nini vifaa havijatoka, siwezi kueleza kwa sababu mimi nilitoa taarifa kama ulivyonielekeza, basi nikasubiri utekelezaji. Zaidi ya hapo sina nguvu zaidi ya kumlazimisha mtu kwamba njoo utoe au usitoe, hapana. Kama nilivyokuwa nimekuletea ukaangalia, ndio uwezo wangu ulikuwa umefikia na uwezo wa tulionao sisi wa huku Mwanza. Zaidi ya hapo hatuna uwezo zaidi ya hapo.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Sasa wewe unaona unashindwa kutuambia.
Basi nitatii kama ulivyoelekeza.
Sasa utatii vipi?
Hivyo ulivyoniambia kwamba twende tukakae.
Ehe. Caspian, hebu tuambie wewe sasa.
Naam. Mimi mkuu, sina la kukuambia jingi zaidi.
Sogea.
Ulitoa siku 10, nilitekeleza kama kawaida, na nilifika mpaka ofisini kwako nikaona barua kwamba nimekuja, nikajitambulisha ni nani na nilichokuja kufanya. Na kutoka wakati huo nilikuwa juhudi zangu kuweza kuwapata hawa mabwana ambao wamezuia hii eneo kwa ajili ya kuweza kuanza kusafirisha hivi vitu. Kwa hiyo mimi hapa sina la kushauri, mimi ningeomba hata kama kesho naweza kuruhusiwa kuanza, naweza.
Lakini rais mara nyingi amesisitiza viwanda hivi vifufuliwe. Kwa sisi tulikuja katika dhana hiyo kwamba kiwanda hiki sasa kifufuliwe, na tarehe 10 nikasema kufikia tarehe 20 saa 5 nitakuja hapa Pawe pamesafishwa angalau hizi scraper na haya mitambo ya mining yao yametoka, iko hakijafanyika, zimetolewa sababu kadhaa. Lakini sasa tumekuja kukutana na mgogoro kwamba wamejitokeza watu wanaotoka Quality Group wakisema kampuni yao tanzu inaitwa Skyscrapers ilinunua eneo hili kutoka African Tanneries, kutoka Casco, na kwa minajili yao inaonekana walilazimika kuja kupafunga hapa na chochote kilichokuwa ndani, na kuanzia hapo wakapafanya hapa ni kwao, ni mali yao. Sasa mwanzo nyinyi mlikuwepo, mimi nikawataka wathibitishe hilo, kwa sababu kwenye serikali huo haukuwa uelewa wetu mpaka tunakuja hapa. Ingawa mara kadhaa wamekuja ofisini kwangu tokea hiyo tarehe 10 nilipotoa tangazo, niwaambie, mara kadhaa wamekuja ofisini kwangu na wameleta documents tofauti tofauti, lakini nijitahidi sana kuvumilia iko kishawishi cha kutokuzielewa hizi mpaka nifike leo hapa. Lakini inaonekana zile documents zilizoletwa na maelezo kadhaa waliotoa yamejithibitisha, na bahati nzuri tumepata na hati waliokuwa nayo hao Quality Group, ambayo kwa maneno yao na documents zilizoko ndani hapa, kamishina wa ardhi wa kanda yuko hapa, msajili wa ardhi wa kanda yuko hapa, tuliwaita. Inaonekana walianza mchakato wa transfer kutoka African Tanneries hiyo Casco, Cosco au Casco kwenda Quality Group kupitia hiyo kampuni tanzu ya Skyscrapers. Tufanyeje rasi hapo unafikiri wewe? Maana ndio raha sisi vijana, ndio maana tumewekewa wazee pembeni. Maana ningeachwa mwenyewe tu nikawekewa kijana mwingine, sasa hivi tungeshafyatuka hapa. Sasa nimepigwa break hapa kidogo, nimepigwa governor. Kwa lazima nicheki pembeni hapa. Hivi unasemaje?
Solution ya kumpata owner kwa namna yoyote apatikane. Apatikane aje tumpe maelekezo. Na pia kwa sababu ulishatoa maelekezo ambayo hajatekelezwa, nalo liwe noted kama ni kupuuza maagizo ya serikali.
Sasa hivi tutachukua funguo zote na tutafunga hili eneo. Hasa maeneo yale ya warehouse tutayafunga, na sasa hakutakuwa na mtu mwingine mwenye control ya hili eneo zaidi ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza. Na naomba hapa mweleweke, unaposema ofisi ya mkuu wa mkoa ni mpaka yule mlinzi pale getini kwangu ni sehemu ya ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo naomba nieleweke, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza mimi ndio msimamizi wake mkuu. Kwa hiyo nasema tutafunga, na sasa hivi tutaondoka na hizo funguo, na hakutakuwa na cha African Tanneries kwa sasa wala cha Quality Group kuingia hapa. Kuna watu wa Caspian wenyewe walikuwa na mkataba wao mwingine wa kuhifadhi vifaa vyao hapa, na unaona vifaa vingi vilivyoko pale ndani ni vya kwao, na wameandika barua na tuliwaruhusu kwa nia njema tu, hatukuwa tunajua haya makando kando yote haya. Kwa hiyo tulijua tu ni kwamba katika yale maelekezo ya kutoa uchafu, kama mwenyewe amepatikana mwenye uchafu si atoe tu. Sasa naye alipofika huku akakutana na huyo Quality Group, anamwambia akitoki kitu hapa.